Kuhusu ule mtandao, mimi nimejua kupitia wale wale ambao wamo kwenye mtandao, na kuanza kuwakamata watuhumiwa, simu zao ndo zikawa zinatuonyesha nini kipo, na wao wenyewe wakawa wanatueleza nani dalali, nani mnunuzi, tunauza kwa kima gani. Yani watu wanazunguka wanawachukua watoto wanawaharibu na kuwarekodi, kuzituma sehemu husika ili wao kupata pesa zao ambazo wameahidiwa kulipwa. Watoto wanafichwa mbali, na kama hajatoka kijana humo ndani ya nyumba kwenda kukuja kupata taarifa, basi huwezi kujua mtoto yuko wapi miaka 6. Ila maajenti wengi wapo Forodhani kwa sababu ni wao ni watoto wadogo, na watoto wengi watukutu wanaokimbia nyumbani wanakimbilia kucheza Forodhani.
Wadau hao wanapambana na udhalilishaji walipata taarifa ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 13 kupotea kwa wiki 3. Ndipo alipogundua alikuwa amewekwa kinyumba na dalali ambaye anayemuuza kwa wanaume wengine. Watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kuhusika katika matukio haya.
Hao watu niliwajulia Kisauni, walinichukua Forodhani. Walinipa, kuna soda inaitwa Energy walinipa. Siku nyingine wamekuja kunionyesha video, ashanifanyia mara ya pili. Anaanza kukufanya yeye, alafu ndo anamuuzia mwenzake. Akiuza kama taja 60,000, ankata naambia ongeza dau. Jamaa anasema mimi nina 100,000, wanzidiana dau, kila mtu na pesa yake, wapo wingi.
Nilikerana na mama kidogo, alinigomba, nikaamua kuondoka nyumbani. Mimi niliondoka nyumbani nikaenda zangu Forodhani. Siku ya kwanza tulipokwenda kwake alinipa chakula, akaniambia choo kile pale kakoge uje ulale. Hajanifanyia kitu siku ya kwanza. Haja na soda aina energy. Ile siku alinifanyia. Nilipoamka nilihisi maumivu makali tu. Ile siku alinifanyia, akanichukua video. Wao wenyewe binafsi wakanipa 3,000, 5,000.
Mwaka 2022 ofisi ya Mtakwimu Mkuu Zanzibar ilionyesha kuwa katika kipindi cha Januari hadi Disemba, jumla ya vitendo 1361 vya udhalilishaji viliripotiwa. Huku kwa mwaka 2023 kuanzia Januari hadi Septemba, jumla ya vitendo 1421 vya udhalilishaji vimeripotiwa.
Alipotea wiki 3 na nusu. Nilikuwa natafuta, nilikuwa napiga simu mule mote alimomjua anamokwenda. Juzi Jumamosi ndo nikapigiwa simu kwetu, wakamkamata mhoji, ndo akasema alipokuwa na alivyofanyiwa. Najisikia vibaya sana na najisikia uchungu mkubwa sana kwa kemea, kwa sababu najua hii ni zawadi amenipa Mwenyezi Mungu. Leo hii zawadi yangu kwa nini inaharibiwa?